Bifu linaendelea sasa hivi kati ya Fahyma pamoja na Paula ni kile ambacho kinatajwa kwamba ni wivu wa kimapenzi ama wivu wa kimaendeleo. Tunajua kwamba hapa katikati kuna story nyingi zaidi zimezuka, tukiwa na Fahyma ana vlog yake pale YouTube, pia Paula naye ana vlog yake pale YouTube. Lakini wa kwanza kuanzisha ni nani? Wa kwanza kufungua kati ya hao wawili, sio kwanza origin, hapana. Kati ya hao wawili wa kwanza alikuwa ni Paula and then Fahyma akafuatia. Sasa kumekuwa na story nyingi sana hapa katikati na watu wakijiuliza maswali mengi, nini chanzo ambacho kimepelekea moja kwa moja wawili hawa kuweza kurushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kumekuwa na battle kubwa kweli kweli. So mimi nimekusogezea exclusive interview na details za kutosha kabisa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Fahyma pamoja na Paula. So cha kufanya nini? Ni kunifuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia nakuombe sana subscribe YouTube channel yetu Bongo Recap kwa ajili ya kupata update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nakuomba sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza hilo neno hapo chini limeandikwa subscribe. Hii ni Bongo Recap. So stories zimekuwa ni nyingi sana, huku Fahyma huku Paula, wengi wakisema kwamba beef linaendelea hapa katikati ni mkakati ambayo imetengenezwa tu, lakini hakuna issue yoyote ambayo ipo, kila mmoja anafanya branding kwa mwenzake. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba kipi hasa kimepelekea moja kwa moja hili bifu kuweza kufufuka? We know before kulikuwa na silent fulani, kimya tu, na pia alishawahi kufanyiwa mahojiano Fahyma ama Fahyvanny kwamba kitu ambacho kinaendelea kati yako na Paula vipi? Maana tunakumbuka Paula alishawahi kuruka na Rayvanny before. Sasa Paula alishawahi kuruka na Rayvanny before, lakini Fahyma akasema mimi nishasamehe kila kitu na nimeamua kufuata mambo yangu, kwa hivyo nisihusishwe kabisa na masuala ya watu. Kama yeye aliamua kufanya hivyo basi it's okay, amefanya na jambo limeshamalizika. Lakini this time around tumeona kabisa kuna battle kweli kweli ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tayari baadhi ya marafiki zake na Kajala wamemwashia moto kweli kweli Fahyma kwa kile ambacho kimeendelea, na pia baadhi wameweza kuzungumza kwa kina zaidi kwa kile ambacho kinaendelea, huku akisema kwamba Fahyma ndio anaonekana kabisa mambo yake yamekaa vibaya, na ndio maana anaamua kutumia gepu moja kwa moja la Paula ili mradi aweze kurudi mjini. Vipi upande wako, unakubaliana na hiki ama ni kwa kuwa tu ni mashabiki zake Paula ndo ambao wameshika kasi zaidi? Kwa sababu hiki kinachoonekana sasa hivi ni kama vile Fahyma anaenda kushindwa kwa namna moja ama nyingine, kwa kuwa tukiangalia Paula brand yake ni kubwa zaidi kuliko Fahyma. By the way, ukiangalia mume wake ni star, mama yake star, baba yake wa kambo Harmonize, japo sasa hivi nasikia kuna sintofahamu zimetokea hapa katikati, inaonekana kabisa kuna issue fulani zinatokea kwa maana Paula na Kajala, kwa maana Paula pamoja na Kajala ni mama na mtoto wake, lakini ukija kuangalia kwenye engo ya Harmonize inaonekana kabisa Kajala pamoja na Harmonize mambo kama hayako fresh hivi. Lakini by the way officially tunafahamu hivyo hadi sasa kwamba Paula yeye baba yake ni Harmonize, baba yake wa kambo, mume wake ni Marioo, mama yake ni Kajala. Angalia hiyo formation, alafu ukija kucompare na kwa Fahyma, mume wake tu peke yake ndio star wa muziki by the way, ambaye ni Rayvanny Vanny Boy Chui. Sasa kuna huyu hapa rafiki yake na Paula amemwakia moja kwa moja Fahyma na kumueleza ukweli wote na kumwambia kwamba kitu anachotaka kutengeneza ama kulinganisha moja kwa moja na Paula, basi yeye anapoteza, bora tu angefuata issue zake. So ameweza kuandika ujumbe mrefu hapa, nitakusomea then wote niambie kupitia comment section hapo, vipi unakubaliana na hiki ambacho kipo au na wewe unakataa kwa hiki ambacho kipo? So miongoni mwa marafiki zake na Paula wameanza kuandika, nimeona vituko vyako inbox ili tu nikwambie vizuri, kwani biashara huna. Bidada, mbona kama umejisahau sana, kazi nyingi unazifanya kwa kuweza kutengeneza. Nimekuwa nikiangalia Insta story zako kila siku, unajishauashaua sana, mara unapost YouTube na vile unajua kushindanisha na watu wengine, lakini nikwambie tu hutaweza kabisa kumshinda Paula, kwa sababu Paula yeye ana brandi kubwa zaidi, yule ni star kuliko wewe, na wewe naona kabisa unataka kutembelea upepo wa Paula ili mradi na wewe uje mjini, kwa kuwa huna chochote kile. Angalia maisha ambayo anaishi mwenzako na ufananishe na maisha yako pia. Mwenzako amerelax, anaenjoy na mume wake. Vipi upande wako? Kila siku kesi mpya na kila siku kuachana, na sidhani hata kama sasa hivi kuna penzi linaendelea hapo, ni vile tu mnaamua kutuficha. So acha kufuatilia maisha ya watu, pambana na maisha yako mwenyewe, kwa sababu kila kitu ambacho unakifanya hutoweza kuwa kama mtu fulani, bali bezi kwenye vitu vyako mwenyewe. Kumbuka na Juma Lokole, watu wanakuongelea sana wewe, kwa maana wewe huna lolote lile ambalo unaweza kutamba nalo kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye ufahari pia. So ni vizuri zaidi kukaa kimya.
Kuliko kuendelea kuongea kitu ambacho huna uhakika na huna faida nacho chochote kile. So akamaliza kama hivyo. Huyo ni rafiki yake na Paula by the way, sio Paula mwenyewe, ni rafiki yake na Paula. Ameweza kumfuata Fahyma na kumwambia kwamba inaonekana kabisa anatumia kiki ya Paula ili mradi aje mjini, lakini yeye hana huo uwezo wa kuja mjini wa kutumia brand ya mtu fulani, kwa maana kitu ambacho kinatakiwa sasa hivi ni ku break up, kutulia tu, kwa sababu no way out, uweze ukafanya jambo lingine lolote lile. Vipi kwa upande wako? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, unahisi kwamba nani anatembea na upepo mwenzake, Paula au Kajala? And then baada ya hapo mimi nitakuja kuisoma comment yako na utakomentisha kinoma noma na update na exclusive kila kitu kinachoendelea sasa hivi, mimi nitakuwa nakujuza moja kwa moja. Vipi Fahyma atajibu nini? Mimi nikwambie tu subscribe YouTube channel ya Bongo Recap kwa ajili ya kupata update na madini mengi zaidi. See you next time. Ciao.